Basi leo naendelea na somo hili la mchakato wa kupanua mipaka kupitia kitabu hiki cha Nehemia au kupitia maisha ya Nehemia. Mchakato wa kupanua mipaka. Wiki iliyopita nilianza jambo hili, nilianza kufundisha, japokuwa sikuwa nimekuambia kabisa. Nimeanza na nasema subtopics au somo dogo au sijui ni somo dogo, kuna somo kuu ambalo ndio hiyo mchakato wa kupanua mipaka, somo kupitia Nehemia, lakini tuna subtopics. Na ya kwanza ambayo niliwafundisha wiki iliyopita kupitia ile Nehemia sura ya kwanza na ile sura ya pili mpaka mstari wa 9, niliwafundisha mambo mawili makubwa. Nilifanya vitu viwili. Jambo la kwanza ni kwamba kuona uhitaji wa kupanua mpaka, kuona uhitaji wa kupanua mpaka. Na hili ambalo nililikazia ni katika ile sura ya kwanza. Uliona Nehemia, tulimwona Nehemia katika ile sura ya kwanza, jinsi ambavyo baada ya kusikia habari za Yerusalemu, jinsi ya kusikia baada ya kusikia ukuta pamoja na mageti yako katika hali mbaya, hayajajengwa, yeye akauona uhitaji. Na walioleta taarifa ni kaka yake Hanani. Kaka yake Hanani pamoja na wenzie wamesafiri, wamekwenda mpaka kule Babeli. Wamefika kule akawauliza habari za Yerusalemu na habari za watu wa Yerusalemu. Kwa hiyo alivyowauliza wakamweleza kwamba watu wapo katika hali mbaya kule Yerusalemu. Lakini pia kifupi tu ni kwamba watu zile kuta bado hazijajengwa. Hilo jambo lilimshangaza nafikiri. Na kwa sababu kama nilivyokuambia ilikuwa imeshapita miaka mingapi? Miaka mingapi tangu wajenge hekalu? Ilishapita miaka mingapi? Miaka 50. Jamani, nimetafiti tena kwa undani. Actually tangu ukuta kubomolewa ilipita miaka 140. Tangu ukuta kubomolewa. Manake miaka 70 walikuwa utumwani. Wakati ilishabomolewa, Nebukadneza ndio alibomoa zile kuta. Kwa miaka 70 ile ya, kulikuwa na miaka 70 ya kule wapi? Ya kule utumwani. Lakini ya ni utumwani Babeli, alafu baadaye wakawa katika dola ya Uajemi. Lakini pia baada ya kurudi nimeshangaa kitu, hekalu lilijengwa kwa miaka 20. Hekalu lilijengwa kwa miaka 20. Lile hekalu ambalo Zerubabeli alikwenda na timu kwenda kuanza kulijenga. La, hilo hekalu si lilikuwa zuri kiasi gani? Miaka 20 wanajenga, yani ndio wamekamilisha. Sasa baada ya hapo tena miaka 50 kapita ndio wakaanza kujenga kuta. Kwa hiyo jumlisha sasa 70 jumlisha 20 jumlisha 50. Ni miaka 140 ilipita tangu kuta zile. Sasa kile kifusi kilikuwaje? Kimeoza, sijui kimekuwaje, mawe yamefukiwa nini, na hali ilikuwa ni mbaya. Sasa wanamweleza yeye, nafikiri, sina uhakika, Biblia haituambii. Na hisi labda aliwaza kwamba alikuwa hapati taarifa za Yerusalemu mara kwa mara. Labda mawazo yake yakamtuma kwamba ukuta ulishajengwa. Kwa hiyo aliposikia ukamwingia uchungu. Sidhani huyu mtu alikuwa anasikia kabla. Sidhani kama huyu mtu kabla hapo alikuwa anasikia habari za ujenzi kule kama umeshajenga vipi. Maki alihuzunika mno. Biblia inasema ikahuzunika, akaanza kuomba. Yeye akauona uhitaji wa kujenga. Kwa hiyo nikakueleza sana, pamoja na kwamba nilikuwa na vitu vingi nilivyozungumza, lakini hasa nililenga hilo kwamba kukuonyesha kwamba huyu mtu aliona uhitaji wa kupanua mipaka, aliona uhitaji wa kujenga upya ule ukuta wa Yerusalemu. Na ukweli ulikuwa ni mzigo aliopewa na Mungu pia. Tutakwenda kuona baadaye, nafikiri atatuelewesha vizuri yeye mwenyewe Nehemia. Ilikuwa ni mpango wa Mungu kwa ajili ya kujenga ule ukuta. Sasa ilikuwa ni mpango wa Mungu kuanzia lini? Hayo bwana mimi tusiulizane, lakini wengine hawakuona uhitaji, lakini yeye akauona uhitaji na akajisikia ule mzigo wa kujenga. Topic ya pili au subtopic au somo dogo nililofundisha ni kwa habari ya kuomba kwa ajili ya uongozi wa Mungu na Mungu kuingilia kati katika hali. Sasa Yeremia alichukua, baada ya kusikia, alichukua hatua ya kuomba. Na nilikufundisha vizuri wiki iliyopita kwamba aliomba kwa miezi 4. Asubuhi tumepita, tumegugo, wote tumekubaliana kwamba kumbe ile Kislev ulikuwa ni mwezi wa 11 au wa 12.
Katika nyakati zetu. Lakini mwezi wa Nisani ulikuwa ni mwezi wa 3 au wa 4. Tumeona. Na hayo ni mambo unaweza ukagoogle tu ukajua. Na kwa hiyo alikuwa katika maombi kwa miezi 4. Hii miezi 4 ilitengeneza mambo makubwa sana. Mungu akaanza kuingilia kati, akampa kibali kwa mfalme, akasafiri akapita katikati ya watu maadui na watu ambao alikuwa ameshaomba mpaka apewe nini? Apewe barua aweze kupita. Mungu akamtengenezea yale maombi, alitengeneza mambo mengi. Na ashukuriwe Mungu, akapewa pia farasi, akapewa na jeshi la kumsindikiza. Na hapa ni kwa sababu alikuwa anakwenda pia kama governor, kama nitakavyokufundisha hapo baadaye. Kwa hiyo Nehemia akaomba kwa miezi hiyo na Mungu akampa matakwa na mahitaji ya moyo wake. Sasa leo nataka niingie kuanzia sura ya 2 mstari wa 10 na kuendelea. Na ukweli nitakupitisha sura ya 2 hiyo, ya 3 na ya 4. Lakini baadaye hili somo na hasa shughuli za ujenzi zinatupeleka mpaka sura ya 6 mstari wa 19. Sasa leo sitapitia kote huko. Nenda kwa some kwa wakati wako. Kwa hiyo sura ya 5 na ya 6 soma kwa ajili ya maandalizi. Siku nyingine nikija nitakuja kumalizia sura ya 5 na ya 6. Leo kwa neema ya Mungu naamini ninaweza, nyie tumekuwa na muda wa kutosha, naamini ninaweza nikamaliza. Sasa hii topic katika haya mambo ya ujenzi ambayo ninakufundisha, nimetoa kichwa cha somo kinasema upinzani na mambo yanayotutoa kwenye lengo ni halisi. Upinzani yani opposition na mambo yanayotutoa kwenye lengo ambayo kizungu tunasema distraction ni halisi. Upinzani na mambo yanayotutoa kwenye lengo ni halisi. Weka umakini au stay focused. Nimejaribu kutafuta maana ya stay focused Kiswahili. Focused, to stay focused ni kuwa na umakini, kuweka umakini. Kwa hiyo weka umakini, stay focused. Hakikisha uko makini na kile unachokifanya. Kwa hiyo hapa changamoto kubwa ni kuweka umakini katika kile unachokifanya. Mwaka huu tumeutangaza kwamba ni mwaka wa kupanuliwa mipaka. Haitakuwa rahisi, ndio maana kufundisha mchakato. Sio kwamba mambo yatatokea tu. Na tunajifunza kupitia Nehemia mambo yaliyomkuta wakati ameamua kuingia hatua ya kuipanua mipaka ya Yerusalemu. Walishajenga hekalu, sasa anapanua mipaka kwa maana ya kwamba anaweka fence, anaweka ukuta. Sasa haikuwa kitu rahisi. Na ndicho ambacho sasa nataka tuingie tujifunze kile ambacho kilitokea baada ya Nehemia kuwa amefika Yerusalemu. Sasa maana ya kuweka umakini ni nini? Kuweka umakini, to be focused, maana yake ni nini? Unapoweka umakini katika jambo lolote, maana yake ni kwamba mawazo yako unayaelekeza huko katika hilo jambo, mazungumzo yako unayaelekeza huko, na utendaji wako unaoelekeza huko, zaidi ya kuweka au kujihusisha na mambo mengine. Yaani kwa maneno unaweka nguvu katika hilo jambo. Mtazamo wako, mawazo yako yanakuwa katika hilo jambo. Mazungumzo yako yanakuwa katika hilo jambo. Lakini utendaji wako unaweka nguvu katika hilo jambo zaidi ya mambo mengine. Jamani, tunaendelea na maisha. Na ni kweli kuna tena kuset priority. Unajua kila mtu ana priority zake. Itakuwa kwa mfano leo niambie unataka kuwa mkulima mkubwa au mfanyabiashara mkubwa. Kama mawazo yako utayaweka hapo, kama nguvu yako utaiweka hapo, kama mazungumzo yako utayaweka hapo, yani utakosa umakini. Kwa maneno mengine, ni rahisi sana kutotekeleza. Nikwambie ukweli kabisa, hata kama Mungu amekwambia. Kuna mifano mingi sana katika Biblia. Watu waliambiwa kufanya vitu na walishindwa kutekeleza kwa sababu ya kutoweka umakini. Sasa kuweka umakini ni mawazo yako unayaweka katika hilo jambo, mazungumzo yako unayaweka katika hilo jambo, na hata utendaji wako unaweka katika hilo jambo. Na lugha nyingine au maana nyingine ni kwamba unakuwa na jambo, unakuwa na kusudi ambalo liko wazi Na ambalo liko limedhamiriwa katika, yani pasipo kutikiswa na jambo lolote. Yani katika ile dhamiri yako ya kutenda usitikiswe. Hapo naongezea kitu, kutotikiswa na jambo lolote. Mwanzo nisema kuliko mambo mengine, lakini pia ninamaanisha usitikiswe na jambo lolote. Unakuwa umenia kwenye hilo kusudi pasipo kutikiswa na jambo lolote. Sasa mambo ambayo yanatuweka au yanatutoa kwenye lengo, distractions, mambo yanayotutoa kwenye lengo ndio ni pamoja sasa na yale ambayo tutajifunza leo na huko siku zinazofuata, ni kwamba ni mambo ambayo yanakuondoa kwenye mstari ili usiweke umakini. Jambo lolote ambalo linakuondoa kwenye mstari ili usiweke umakini. Kwa mfano, huu upinzani ambao Nehemia alikuwa anauface, kama angeamua kudili na hayo na yakamuondoa kwenye mstari, asingefikia lengo ambalo alilifikia. Sasa Nehemia hatimaye tulijifunza ile safari wiki iliyopita, tuliona kwamba ameanza kusafiri anakwenda Yerusalemu. Na kule Yerusalemu nikwambie kwamba kazi yake kubwa, lengo au hiyo tunasema territory expansion, yeye mraba wake, jambo kubwa alilokuwa anakwenda kulifanya ni kujenga upya ukuta wa Yerusalemu. Yaani hiyo ndio end results. Yaani hilo ndio jambo anataka kuliona limefanyika. Ndio mchakato ambao alikuwa anataka kuhakikisha kwamba hilo linafanyika. Na nilishawaambia wiki iliyopita, ukweli alilikamilisha ndani ya siku 52. Siku 52 alilikamilisha. Lakini nilisema, na hata leo asubuhi nimesema pia kwamba hizo siku 52 unaweza ukafikiri unapewa story ya miaka 52. Yaani yale aliyokumbana nayo, mimi nikasema la, pua Nehemia. Nimejisikia kumhurumia kweli huyu jamaa. Siku 52, lakini upinzani aliyokumbana nao mpaka likakamilika hilo jambo, utafikiri amefanya kazi ya miaka 52. Kwa sababu yalikuwa ni mengi mno na ambayo tutajaribu kuyapitia leo. Sasa kusudi la adui kuleta upinzani, kwa sababu alikuwa na maadui waliokuwa wanamletea upinzani, tutakwenda kuona kulikuwa na maadui waliomletea upinzani ili kwamba katika siku zote hizo na hata zaidi. Yaani nimeshangaa hata alivyokamilisha ule ukuta, unajua kelele za maadui ziliendelea. Yaani ameshakamilisha bado akaendelea kumfuatafuata na kumgasigasi. Sasa nikaweka tu niseme moja kwa moja kuanzia hapa, maanake ni kwamba wakati unapopanua mipaka yako mwaka huu na hata baada ya mwaka huu, adui yetu mkuu ni shetani. Lakini shetani anao mawakala pia, agents. Wanaweza kuwa ni mawakala wa kiroho, mapepo, nguvu za giza zinakuattack, lakini wanaweza kuwa ni mawakala wa kimwili kabisa kama binadamu. Binadamu kabisa wanaweza kutumiwa na shetani. Kama hapa shetani ndio alikuwa nyuma ya hawa maadui waliokuwa wanampinga Nehemia. Walitumika sana maadui. Lakini be aware kwamba hata spiritual attack ni real. It is real. Nishawapa ushuhuda na sitanii. Na sikio niliwaambia watoto wangu hawapeni ushuhuda hapa. Mimi wakati naanza uchungani, huyu mtoto huyu Joel alipata spiritual attack. Nilishawapa story yake. Sitaki kwenda kwenye hilo kwa undani. Lakini kama mnataka kujua vizuri, muulizeni Caleb. Yaani ili niondoke tu kwenye, yaani ndio nimeanza uchungaji bwana. Na Mungu akaniambia kabisa, unayetafuta ni wewe. Sasa adui shetani akatumia spiritual attack kuweza kutaka kunitoa kwenye mstari.
Yaani muone kama Mungu sasa hivi sasa uchungaji huu sasa ndio naanza tu. Naanza kupigwa hivi. Yaani mpaka unajua hata maombi yangu nikamwambia Mungu, sasa nitawaambia nini watu sasa? Mungu akaniambia keep going. Yaani hii ni rasha rasha ndio umeanza. Nikasema kwa kweli hapa tutaelewana tu. Sasa ukiguswa wewe au watoto wako, jamani sio jambo dogo. Nashukuru Mungu hivyo vita nilishavishinda. Here we are, Joel completely healed. Kabisa. Sio yule Joel ambaye niliambiwa sasa atatumia madawa miaka yake yote. Niliambiwa hivyo. Na usiache. Huyu hapa leo ananisaidia kazi hapa. Kwa hiyo ninachotaka kuambia ni kwamba unapokuwa una jambo unataka kupanuka, na mwaka huu unapoyatafakari haya, na hata zaidi ya mwaka huu, kwa sababu swala la kupanuka sio tu mwaka huu, hata miaka ijayo, sio kwamba tutaishia mwaka huu. Kumbuka kwamba kuna adui, na adui yetu mkubwa namba moja ni shetani, lakini ana mawakala. Hawa watajaribu kufanya kila njia kukusimamisha, yaani kusimamisha hiyo kazi unaofanya, huo mchakato wa kupanua mipaka, kusimamisha. Lakini habari njema nilizo nazo, so long as it is God, kwa kuwa ni Mungu amekuambia kufanya, stay focused. Kaa, weka umakini kwa kile unachokifanya katika mchakato. Kikubwa hapa, weka umakini, kaa katika lengo, isikupe shida. Ni kawaida, upinzani ni jambo la kawaida, na kuambia kwa kazi yoyote. Mimi wanamuelewa sana Yesu akasema, ninaondoka, ninawacha hapa duniani, lakini duniani mnayo dhiki, jipeni moyo. Paulo anasema utu wetu wa kale unachakaa, lakini wa ndani unaimarishwa. Kwamba kuna mambo ambayo yanatokea, ninapigwa huku na huku. Angalia Paulo alivyokuwa anafanya kazi kubwa ya Mungu. Hebu hesabu, kuna siku moja akasema basi nijivune kidogo. Kama ni kupigwa mapigo, mimi nimecharazwa viboko si vingapi, meli zimeharibika, nimepona kutumbukia, nimepona kuumwa na nyoka, nimecharazwa sana. Yani akajisifia akasema basi niruhusu nijisifu kidogo. Lakini anasema bado ninaendelea, ninasonga mbele. Jambo moja nalifanya, ninayasahau yaliyopita, ninaangalia mbele yangu ili nitimilize lile ambalo Bwana kaniita kulifanya. Sasa sikiliza, sio tu swala la kiroho, sio tu kwa ajili ya huduma. Najua alikuwa anamaanisha huduma. Lakini je, hata katika mambo yako unapokuwa umenuia, na kuambia kweli kabisa, usifikiri hilo sio la rohoni, shetani, I'm so exempted. You are not exempted, my brother. You are not exempted, my sister. Hata kama ni la kimwili, linaonekana maendeleo yangu. Kwani unafikiri shetani anapenda uendelee? Hey, tena katika watu wasiopenda, si unakumbuka alivyomnyakulia nani yule Ayubu? Sasa unajua wewe Mungu, shida wewe umemzunguka sana huyu jamaa. Akasema chukua vyote tuone kama ataniacha. Fanya akafanya vurugu tena, alikuwa na raha kweli. Piga, chukua watoto, sijui nini, ua kondoo, sijui mbuzi nini, alafu Mungu akasema umemaliza? Ah, ngoja narumrudishia sasa mara mbili, double double, double double. Nisiende sana katika hilo, najisikia tu kukutia moyo kwamba lazima uendelee kuwa makini katika mchakato wa kupanua mipaka. Ni kweli lazima utapambana na upinzani wa kila aina, na katika somo hili tutakwenda kuangalia sasa aina za upinzani ambazo huyu Nehemia alikutana nazo. Na leo ninakupitisha katika, kama nilivyosema, sura ya pili, ya tatu na ya nne. Sasa kabla sijakupeleka kwenye hiyo sura ya pili na ya tatu na ya nne, hebu ni twende kwenye Nehemia sura ya 5 mstari wa 16 na wa 17. Kuanzia mstari wa 14 tafadhali. Kuanzia mstari wa 14 mpaka wa 16. Zaidi ya hayo, kutoka mwaka wa 20 wa mfalme Artashasta, wakati nilipoteuliwa kuwa mtawala wao katika nchi ya Yuda.
Biblia ya Kiingereza inasema governor. Kuna Biblia za zamani zinasema kuwa liwali, nafikiri. Kuwa mtawala wao katika. Sasa nachotaka tu kukuonyesha hapa, wakati anaingia Yerusalemu aliingia pia kama governor, kama mtawala wa eneo la Yuda. Anasema katika nchi ya Yuda aliteuliwa na yule mfalme Artashasta. Moja ya kitu alimpa, na fikiria kutoka mnyweshaji mpaka kuwa governor. Unajua governor ni kama mkuu wa wilaya hivi, au mkuu wa wilaya au mkuu wa mkoa au mkuu wa jimbo, kwa sababu haya ilikuwa ni jimbo, ni province. Sasa anatoka kuwa mnyweshaji, amepewa kuwa governor, kuwa liwali au mtawala. Sasa hapa anasema wakati nilipoteuliwa kuwa mtawala wao katika nchi ya Yuda mpaka mwaka wake wa 32, yani miaka 12, mimi wala ndugu zangu hatukula chakula ambacho kwa kawaida hupewa watawala. Hii ilikuwa ni anaonyesha kwamba alitawala, alikuwa mtawala pale Yuda kwa miaka 12. Na ukifuata historia inaonekana baada ya miaka 12 alirudi tena kwa mfalme Artashasta. Alirudi na baadaye tena akaja kurudi awamu ya pili ambayo tunamkuta kwenye sura ya 10 hadi ya 13. Anyway, tutakuja kuelezana huko. Lakini watawala wa mwanzoni hapa ni okay, ni nyongeza tu. Nataka kuonyesha alivyokuwa kiongozi mzuri. Pale mwanzo, hebu rudi pale mstari wa 14 pale mwishoni. Anasema pamoja na kwamba alikuwa mtawala, mimi wala ndugu zangu hatukula chakula ambacho kwa kawaida hupewa watawala. Mstari wa 15. Lakini watawala wa mwanzoni wale walionitangulia waliwalemea watu na kuchukua kutoka kwao shekeli 40 za fedha pamoja na chakula na mvinyo. Wasaidizi wao pia walijifanya wakuu juu ya watu, lakini kwa kumheshimu Mungu sikufanya hivyo. Badala yake nilijitoa kwa bidii katika kazi ya ukuta huu. Tunamwona katika sura mbili, ni mtawala lakini msimamizi wa ujenzi wa ukuta. Akasema ile ilimkosti kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kazi inafanya, hata akacompromise utawala wake. Mimi unajua jamani, niwaambie ukweli, nimempenda Nehemia mpaka ninasoma, yani sasa hivi nasoma. Mke wangu jana ameshangaa, nimesoma mpaka usiku si saa 8 saa 9. Yani afu mnajua kuna Biblia unaweza kusikiliza pia. Yani Biblia ambayo unaweza kusikiliza. Yani nimesoma mwenyewe afu nikaamua kusikiliza. Yani kama vile mtu ananihubiria. Nasikiliza aliyokuwa anafanya Yeremia, nasikiliza Nehemia, nasikiliza. Yani nampenda. Nikasema huyu jamaa ananifundisha somo kubwa sana pia kama kiongozi, kujishusha. Very humble guy. But he was very tough. Unajua hakuwa lele mama huyu jamaa. Lakini ikifika kwa Mungu alikuwa very soft. Soft hearted. He loved his God. Alimpenda Mungu wake sana. Anasema kwa ajili ya Mungu hata yale niliyostahili niliachia. Na angalia hapa anasema wale walionitangulia watawala walinyoka Waisraeli, waulizeni. Waliwatoza kodi, walikuwa wanalipa kodi kwa ajili ya mimi kupata mvinyo na nini, lakini mimi sikufanya. Badala yake nilijitoa kwa bidii katika kazi ya ukuta. Watu wangu wote walikutanika pale kwa ajili ya kazi. Hatukujipatia shamba lolote. This guy was humble. Hata shamba hakutafuta. Bwana, basi nitajifunza mimi kama kiongozi, niwaache nyie. Nyie niwaache. Haya, ngoja nita. Unajua yanani excite kama unajua na mimi nahubiriwa. Yaani nikisema hivi najihubiria pia. Kwa hiyo yoyote ambaye una dream kwa kiongozi pia, soma Nehemia. Mimi nakutia moyo, soma Nehemia. Okay, twende sasa kwa ajili ya kukueleza kwamba nilichotaka kuambia kikubwa hapa ni kwamba huyu jamaa alikuwa ni mtawala, alikuwa na kofia mbili. Alikuwa ni mtawala wa Yuda, alikwenda na hayo mamlaka kwa uteuzi kabisa wa mfalme kwa kupitia ile dola ya Kiajemi. Ilikuwa ni eneo ambalo linamilikiwa pia na Waajemi. Kwa hiyo yeye aliwekwa kama mtawala pale, lakini pia alisimamia ile kazi ya ujenzi. Sasa hivi vitu kuvibalance ndio anatuambia alichokuwa anakifanya. Kuna jambo lilitokea katika ile sura ya 5, tutakuja kuelezana. Sura ya 5 ilikuwa ni upinzani wa ndani mbaya sana, mbaya sana. Akawa anaambia jamani, mnachofanya sio kizuri nyie viongozi. Alikuwa anawatia moyo. Nenda kasome sura ya 5 na ya 6.
Utaelewa vizuri ninachokuambia. Na sura ya 7, nenda tu kwenye sura ya 7 mpaka mstari wa 4, ndipo ujenzi unakamilika kabisa. Okay, sasa masomo tunayojifunza nitakuwa nakupitisha kwa vipisi, kwa kimoja baada ya kingine. Masomo ambayo tunajifunza kupitia Nehemia. Masomo ambayo tunajifunza katika sura ya pili. Tuanze sura ya pili mstari ule wa 10 hadi wa 12. Wa 10 ni kama nilishauelezea kidogo, lakini nataka tu niusome. Hasa lengo langu ni mstari wa 12. Nehemia sura ya pili mstari wa 12. Sanbalati Mhoroni na Tobia afisa Mwamoni waliposikia juu ya jambo hili waliudhika sana kwamba amekuja mtu kuinua ustawi wa Israeli. Yaani sikiliza, hawa jamaa waliposikia tu kwamba kuna jamaa kafika amekuja kujenga. Oh, yaani hiyo tu. Hawa jamaa wakainuka. Waliposikia waliudhika sana. Kwa hiyo walikuwa hawaitakii mema Yerusalemu. Walikuwa hawana nia njema kwa ajili ya Waisraeli hawa jamaa. Yaani ile kusikia tu kwamba amekuja jamaa, ameona umuhimu wa kujenga, sasa wakaudhika, walikasirika. Biblia ya Kiingereza ile ya nafikiri New Living Translation, John, unaweza ukanipeleka kwenye New Living, inasema kitu cha ziada kidogo. But when Sanballat the Horonite and Tobiah the Ammonite official heard of my arrival, inaeleza kabisa waliposikia kufika kwangu. Yaani walichosikia ni kufika kwa Nehemia. They were very displeased and someone had come to they were very displeased that someone had come to help the people of Israel. Yaani, haya turudi kwenye ile ya Kiswahili. Kwa hiyo anasema waliposikia tu kwamba nimefika. Huyu anasema tu Sanbalati waliposikia juu ya jambo hili. Lakini walichosikia nini? Kufika. Kwamba kuna mtu kafika bana. Kuna jamaa kafika bana. Anasema sema vitu vya ajabu ajabu hapa hatumuelewi. Habari zikafika. Jamaa wakasema oho, Waisraeli hawa wanakwenda. Okay, twende mstari wa 11. Hiyo tutakuja kuizungumza baadaye. Nilienda Yerusalemu. Kwa hiyo akaingia Yerusalemu. Na baada ya kukaa huko siku tatu, alipumzika kwanza siku tatu. Jipe tano bora mara nyingine, maana kazi ni ngumu huko mbele. Tunasemaga jeshini unajipa tano bora, yaani unapumzika kidogo. Raha unajipa mwenyewe kwa sababu safari ni ndefu, sawa eh? Hapa hajaanza kujenga. Biblia inasema akapumzika. Nikaondoka wakati wa usiku. Sasa huu mstari wa 12 nisikilize vizuri hapa. Nikaondoka wakati wa usiku pamoja na watu wachache. Baada ya kupumzika siku tatu, siku ya tatu nafikiri sasa usiku akaondoka na watu wachache. Sikuwa nimemwambia mtu yeyote kile ambacho Mungu wangu alikuwa ameweka moyoni mwangu kufanya kwa ajili ya Yerusalemu. Hapakuwepo na mnyama yeyote pamoja nami isipokuwa yule aliyekuwa nimempanda. Huyo mnyama wengine wanasema ni punda, kwingine anasema alikuwa ni farasi kwenye Biblia za Kiingereza. Anyway, nachotaka kuleta attention sana hapa ni kwamba jambo la kwanza la kujifunza, hakikisha kwamba kile unachotaka kukifanya kimepata idhini ya Mungu. Umenielewa? Uwe na uhakika kile unachotaka kukifanya umepata muda wa kutosha wa kukaa na Mungu, na Mungu akakupa uthibitisho kwamba mwanangu tenda, mwanangu endelea. Hicho kitakupa nguvu. Huyu anasema nimefika nikaanza kutembea usiku, nikachukua watu wachache, nikaondoka wakati wa usiku pamoja na watu wachache. Sikuwa nimemwambia mtu yeyote kila ambacho Mungu wangu alikuwa ameweka moyoni mwangu kufanya kwa ajili ya Yerusalemu. Sasa tuulizane, wote tunasoma. Tumeanza toka mstari wa kwanza.
Ile siku ya kwanza aliposikia habari za Yerusalemu, unaweza alipokasirika, unaweza ukahisi kwamba Mungu alikuwa amemthibitishia chochote? Sidhani. Ilikuwa tu ni kitu kimetokea. Na mimi hapa nikufundishe kitu kimoja. Kuna mizigo mingine wivu kwa ajili ya Bwana unakula. Unajua hata hapa kuna jambo unaweza ukaliona ukasema hili halifanyiki vizuri, ukajisikia kuumia. Be careful. God is speaking to you. Inawezekana ni wewe tu umeliona, wengine waoni, wengine waoni. Sasa wengine tunaona sawa. Kuna wengine hata maua tu mpangilio hapa inaweza kumkwaza. Hii maua tu. Na mimi huwa ni mmoja wapo. Huwa Joeli muulizeni, huwa napenda vitu symmetrical. Yaani vibalance huku na huku. Kama hivi niwaambia siku moja, hii natamani kuwe na screen hapa na pia kule kuwe na screen. Yaani mimi ndivyo nilivyo. Yaani huwa napenda vitu symmetrical, yaani huku na huku nikiangalia macho naona kute kumebalance. Kwa mfano sasa hivi kaua ka hivi kako hapa na kule. Alafu hapa mbele ya madhabahu haka kako na hapa. Alafu yani najisikia vizuri. Yaani ningekuta wengine hawana shida. Ningekuta hizi mmeweka hivi. Yaani nitahubiri lakini nitakuwa najiona kama vile upako unapungua. Yaani napenda vitu symmetrical. Haya. Symmetrical yenyewe ndio hiyo. Asante. Haya jamani. Gharama. Okay. Kwa hiyo kuna mwingine haimpi shida. Sasa Nehemia anachotaka kuambia, ule mzigo aliosikia baada ya kuambiwa, baadaye na hata alipotulia katika maombi alijihakikisha, na mimi ninashawishika kwamba kuna vitu Mungu alizungumza naye wakati wa maombi. Kwa nini? Haya, kukuthibitishia hili ni hiki. Angeweza kuomba ruhusa tu kwamba naomba ruhusa niende kujenga, si ndio? Kujua kwamba yale maombi aliyokuwa naomba mpaka alivyokuja kushtuka mfalme kwamba huyu alikuwa kuna vitu ameviona. Kwa nini aliomba barua? Kwa nini aliomba vifaa vya ujenzi? Apewe barua kwenda kwa mtunzaji wa misitu. Si mwingine ungekurupuka tu kwamba wameharibu mji wa baba yangu, wameharibu mji wa baba yangu, mbio. Kwa hiyo muda wa kuomba jamani ni wa muhimu sana. Spend time with God. Hebu jifunze kukaa na Mungu. Mbele za Mungu uliza na kuuliza, sema na kujithibitisha. Huyu ananiambia Nehemia kwamba kile alichokuwa nacho moyoni ni Mungu alikuwa amemwambia nini cha kufanya kwa habari ya Yerusalemu. Rudi tena kwenye mstari alafu nihamie mstari mwingine. Mstari huo wa 12. Sikuwa nimemwambia mtu yoyote kile ambacho Mungu wangu alikuwa ameweka moyoni mwangu. Tweet. Mpaka hapo hajajenga. Alichoweka moyoni mwangu kufanya kwa ajili ya Yerusalemu yalikuwa yamejaza, moyo wake ulikuwa umefurika. Anasema, oh, the time has come. Lakini ninachotaka kukifanya ni Mungu kaweka mzigo katika moyo wangu. Sasa hakikisha kile unachotaka kufanya kimepata kibali au kimethibitishwa na Mungu mwenyewe. Lakini hapa nasisitiza kuwa na muda sana wa kumuuliza Mungu. Nitawaambia sana kuomba mwaka huu. Twendeni, mimi najua jamani, mimi najua, I know, I understand. Wengine wao mnielewi sijui. Hata nikiwaambia nilifunga siku 90, nishawaambia siku 90 kwanza hii huduma. Sijivuni, lakini hizo siku 90 Mungu aliniambia mengi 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 mengi. Nilikuwa na diary yangu naandika, tunaandika tu. Kwa mwingine anasema hivi unaanzaje anzaje? Siku ya kwanza kutekeleza ni vitu ambavyo tayari umeshaviandika na Mungu ameshakunongoneza. Kwa hiyo huyu bwana inaonekana kabisa kwamba alikuwa na muda wa kutosha, na ule muda aliokuwa katika maombi Mungu alikuwa. Kwa hiyo please, tafadhali omba Omba, naombaga sana mwaka huu.